There'll be no more pain. There'll be no more shame. There'll be no more loss.
Principle, natural principle, sheria ya asili. Ili uweze kuperform anything duniani, lazima uwe na nafsi, uwe na roho na uwe na mwili. Kwa hiyo Mungu kuna vitu hawezi kuvifanya duniani kwa sababu hana mwili. That's why analichukua lile wazo lake analiweka kwa mtu. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Angalia kitabu cha Wafalme.
There'll be no more loss in Jesus' name.
Alafu nenda sura ya 9 mstari wa kwanza. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Ikawa Suleiman alipokwisha kujenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake, Suleiman naye akataka kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa upo kwenye uharibifu, upo kwenye hali ngumu, upo kwenye kipindi cha umaskini, upo kwenye hali mbaya ya kimaisha. Mungu anapotaka kukusaidia kukutoa kwenye hilo eneo, analeta idea ya kukutoa. Wangapi wanaangaliaga movie hapa? Anyway, kuangalia movie sio dhambi. Wangapi wanaangaliaga movie hapa? Wangapi wameangalia movie inaitwa Escape from Sobibor? Escape from Sobibor. Unaweza ukawa upo kwenye uharibifu, upo kwenye hali ngumu, upo kwenye kipindi cha umaskini, upo kwenye hali mbaya ya kimaisha. Mungu anapotaka kukusaidia kukutoa kwenye hilo eneo, analeta idea ya kukutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hard situation, Mungu analeta wazo, analeta idea. Wakati Wayahudi wapo Sobibor, lilikuja wazo kwa mwamba mmoja, lile wazo likawasaidia wao kutoka Sobibor. Kwenye hali ulionayo ni idea. Kwenye hali ulionayo, kwenye kipindi kigumu ulichonacho, you need an idea. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hiyo idea alafu ukaifanyia kazi, utajikuta unaondoka kwenye kipindi kigumu.
That is an idea. The right thought and an idea leads to commercial value. Lile wazo ambalo alikuwa nalo huyu mtu likasaidia Tanzania kuvuka, likasaidia Tanzania kushinda, likasaidia Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati katikati ya COVID. Akaanzisha vikao vya siri, akawa anawakusanya Wayahudi wenzie, akawaambia jamani, haya maisha mpaka lini? Wenzake wanamwambia tutatokaje sasa kwa mazingira ambayo tunayo hapa? Anawaambia mimi ninayo idea. Cha kwanza tutaanza kufanya vitu vifuatavyo. Tutafanya kwa siri. Tutafanya kwa siri, mtu yoyote asijue. Kwenye ile malango, kwenye yale mageti ambayo wenzetu wamefungiwa, tukayalegeze. Kwanza hawana silaha. Walikuwa wanachukua vyuma, wanaenda kwenye yale mageti wanalegeza, wanalegeza, wanalegeza. Hiyo show ilikuwa imeandaliwa ifanyike ndani ya siku moja. Maana ikizidi siku moja watakamatwa. By any means ile game kama lingechezwa zaidi ya siku moja wangeshtukiwa. Mungu akikupa wazo simama nalo. Usiogope kwamba wengine wanawaza nini. Shida ya watu hawezi kuangalia na wazo lake. Anakuwa anaangalia Mwakalinga anafanyaje juu ya hili jambo. Fulani anafanyaje juu ya hili jambo. Na wewe unafanya kama wale. Lakini kumbe Mungu anaweza kukupatia wazo wewe personal peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo wazo likawa solution. Umeelewa mpaka hapo? Haleluya. Haleluya. Think big. Usiwaze mawazo madogo madogo. Hivi kuna watu kwa sababu kwenu hamna ambaye amewahi kuendesha V8. Ukiwaza hilo wazo unajicheka mwenyewe. Kuwaza sio dhambi. Hivi mimi nikiwaza kwamba siku moja nitakuja kwenda kuhubiri United States of America, nani atakayenikamata?
Nimevunja sheria ipi? Think big. Kuwaza makubwa sio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa unatembea kwenye mind yako, anza kuwaza unaendesha V8. Unaendesha V8. Unaendesha V8. Anza kuwaza ninakaa kwenye nyumba moja kubwa ya ghorofa 3, ya ghorofa 2. Is possible. Is possible. Is possible. Is possible. Mind yako ifunguke. Akili yako ifunguke. Think big, talk big. Usikae na watu ambao wanafikiri kidogo kidogo.
Na watu ambao wenye mawazo makubwa, hata kama huna pesa, huna resources, think big. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usiogope kuwaza, kuwaza sio dhambi. Wewe waza tu. Kuna kitu tunaita, wanasaikolojia wanasema conscious mind na unconscious mind. Conscious mind
Ni vile vitu ambavyo vya kufikirika, meditation. Unconscious mind inahusiana na vitu vya kiimani, vitu vya imani, vitu vya imani. Sasa kuna muda mwingine ukikaa peke yako, vuka nenda kwenye unconscious mind, waza vile vitu ambavyo kibinadamu ukimsimulia mtu atakucheka. Wewe jifikirie, alafu jiongee. Haleluya. Kama wewe unawaza kuja kuwa president, waza, alafu moja unakaa chumbani unafunga mlango unajisemesha, I'm a president. I'm a president. I'm a president.
kwa sababu unapowaza alafu unapotamka lile jambo linakuja kuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze. Umepata wazo, umepata idea, usimwambie kila mtu. Ngoja nikusomee mistari mitatu. Fungua kitabu cha Mika. Mika sura ya 7 mstari wa 5.
Oh, no more, no more, we believe.
Yaani anamaanisha uwe na siri hadi yule baby anayekaa kwenye kifua hapa, usimwambie, asijue siri zako. Sasa wanaume ukishachukua kidevu hivi unaropoka yote. Mtihani mgumu. Samson yule mwamba aliyekuwa na uwezo wa kuchana simba. Mwamba.
Alilegezwa katika shikwa ndevu, katika shikwa nywele, na anajua kabisa kwamba ile siri hataki kumwambia mtu yoyote. Ziliposhuka tu ndevu, mambo yote akaandika hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, no more, no more, we believe.
Nehemia 2:12.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa una wazo, usimwambie kila mtu. Angalia mtu wa kumshirikisha hilo wazo, kwa sababu kuna mtu ukimshirikisha wazo lako anakuwa ni dream killers. Ushaona kuna mtu unamwambia wazo, ghafla baada ya kumwambia, kwa sababu wazo linapokuja ndani ya mtu linakuja linamzuka. Ushaona unasema una idea kufungua saluni, alafu unasikia una moto, yani unakosa.
Unakosa utulivu, si ndio? Kuna mtu ukimshirikisha pap, akikusikiliza anakwambia ila wewe mawazo yako wewe, ghafla ule moto unafanya nini? Unazima. Unashangaa baada ya hapo huna ile mood ya kuwa na hiyo idea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tunapozungumzia habari za Mariamu, Bikira Mariamu alipopewa mimba,
Mariamu alikaa, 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 ile mimba ilipofika miezi fulani ikaanza kuonekana. Mariamu alikimbia, akakimbia, Biblia inasema akaenda mbali sana, akamkuta ndugu yake anaitwa Elizabeth. Alipomkuta Elizabeth akamshirikisha ile idea, lakini mara ya kwanza lile jambo alilokuwa nalo kwamba lina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hata kuwaambia watu hakuwaambia. Maana uwezo ukatembea leo ukamwambia mbongo nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo ukaeleweka. Ninaamini kabisa Mariamu alikaa kimya. Kuna watu wa kuwashirikisha. Inawezekana hata wazazi pia alikuwa hajawashirikisha, hajawaambia mama, usinione hivi nilivyo, nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama yake asingemuelewa, marafiki wasingemuelewa. Alikaa kimya. Ilipofika miezi 6 ile mimba imeanza kuwa kubwa, akakimbia akaenda kwa mtu mmoja, destiny helper.
Biblia inasema alipomsalimia tu Elizabeth, ghafla Elizabeth kitoto kikaruka tumboni. Haleluya! Haleluya!
There'll be no more pain. There'll be no more shame. There'll be no
Kuna watu wanakaa na wazo miaka na miaka bila kutekeleza.
Kuna watu mtu anakaa na hilo wazo, anakaa na hiyo idea, miaka inaenda, hata kidogo kulishirikisha hilo wazo. Kidogo, kidogo tu, hata kama ni kubwa sana, nitumie kidogo. Haleluya. Nilikuwa nilipata idea, nilikuwa nimemaliza form 4. Nianze kufundisha kwa njia ya mtandao.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natumia kiswaswadu. Nilikuwa na Facebook kwenye kiswaswadu. Simu ya touch. Nilikuwa naingia Facebook kutumia simu ya touch. Naingia na type. 2015 hapo nimemaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda nimekuja kupata smartphone nikiwa form 5. Ndio nikaanza mambo ya WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kwanza nilianzia wapi? Facebook. Na kilichokuwa kinanitia moyo, siku moja mtu alinipigia simu anatoka Serengeti. Ananiambia, mtumishi, nimepita Facebook. Kuna somo lako nimeliona limenibariki sana. Sasa umefundisha umeishia sehemu ya 7, nilikuwa ninaomba sehemu zilizobakia. Nikashangaa sana. Yule mtu simjui, nikaanza kutafuta, nilifundisha kama mwaka jana, hadi notes zingine nimezipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wazo fulani ukilitekeleza, kuna watu utawasaidia kupitia hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu wewe? Unamuelewa mwalimu wewe?
Be no more bloodshed in Jesus' name.
Unapoitekeleza wazo, kuna wakati mwingine kuna watu akikutana changamoto anaahirisha lile wazo aendelee nalo, anaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana wazo kubwa linakuwa lina challenge nyingi kuliko wazo dogo. Ukiona wazo lina challenge nyingi, ujue wazo ni kubwa na litakuwa potential kwa watu wengi sana. Usisubiri mpaka watu walielewe wazo lako, kwa sababu wakati mwingine una wazo